Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoani Geita limetakiwa kuendelea kuibua na kubuni vitega uchumi ili kulifanya baraza hilo kuweza kukua na kujiendesha na kuepuka utegemezi. Rai hiyo imetolewa na Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi wakati wa ziara yake ya siku 2 mkoani Geita, ambapo katika ziara hiyo amefanikiwa kuzungumza na viongozi wa umoja wa madhehebu ya dini pamoja na viongozi wa serikali mkoani Geita.
Mpango tulionao sasa hivi ya kuhakikisha kwamba tunafufua uchumi katika baraza, na kule makao makuu tuna kitengo ambacho tumekianzisha cha uchumi na maendeleo. Kwa hiyo hiki ndio ambacho kinachokwenda sehemu zote mpaka chini, yani kuanzia BAKWATA taifa, mkoa, wilaya mpaka kufika chini kabisa. Na mipango mingine ya maendeleo kama vile elimu, mambo ya afya, haya ni masuala yote ambayo tunashughulikia. Tuko katika mkakati wa kuona namna gani tunaweza tukaendeleza namna ya kuchimba madini yale ya dhahabu ambayo tunatarajia tunaweza tukapata tija na uchumi mzuri kwenye baraza kutokana na madini yale. Na si hapa tu peke yake, tunawahimiza vile vile mikoa ile ambayo pia ina maeneo ya uchimbaji wa dhahabu kwamba tuondoke sasa katika hali ya kawaida ya kuendesha dini peke yake tuputupu, iwe ni dini na uchumi, ili tuweze kuendesha dini vizuri bila kuwategemeza.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabrieli amesema haya.
Serikali ina majukumu yake kuweka mazingira mazuri na mambo mbalimbali ya ukiuwekezaji na ya kijamii. Kingine kubwa mimi ni kuwatakia baraka tu katika safari yako Mufti, utakapoondoka kwenye mkoa wetu wa Geita.
Nao viongozi wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoani Geita walikuwa na haya ya kusema.
Jana kwenye maulidi hapa ameahidi atatuunga mkono, basi na yeye atategemea na saa zako, na bahati nzuri ni kijana wako umemfunda. Tunakushukuru ulimfunda vizuri, kwa sababu ni mwaminifu katika kazi yake ya serikali, lakini mwaminifu katika viongozi wa dini. Kuna watu wamejitambulisha hapa wana kuaisha interface. Interface unaifahamu ni kamati ya amani. Wanashirikiana vizuri na mkuu wa mkoa huyu, kwa sababu mimi najua hakuna kikao ambacho sijahudhuria kama sikuugua. Najua anakwenda vizuri na tunamwamini. Haya anayosema anaishi, na mimi najua kwenye upande wa serikali kauli mbiu yako anaitekeleza, anajitambua, hana mazoea ya huko nyuma, anaendeleza mapambano katika kujenga nchi yake.
Kauli yangu juu yako na juu ya umma huu ninaouongoza ni kwamba sisi tumefarijika sana. Tumefarijika kwa hakika, umetushika, wanasema umetushika mkono, sisi tunasema umetushika kiwiliwili chote, kuhakikisha kwamba yale azima na madhumuni tuliyokusudia katika baraza kwa kuongoza Waislamu katika mkoa huu kwa hakika yanaenda kuelekea kutimia. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka za leo na kwa ujio wako, basi Mwenyezi Mungu ayathibitishe tuliyokusudia.
Sambamba na hilo, Mufti Mkuu wa Tanzania ametembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na baraza hilo mkoani Geita, ikiwemo eneo la uchimbaji wa madini ya dhahabu lenye ukubwa wa ekari 25, eneo la ujenzi wa shule ya awali, mradi wa ufugaji nyuki, uzinduzi wa shule na msikiti katika kata ya Buselesele wilayani Chato, na eneo la ujenzi wa makao makuu ya baraza hilo Geita mjini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.